Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, karibu na hii ni Spoti Leo. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na Mwangola huyo ambaye ameweza kuingia katika rada za klabu ya Young Africans kuelekea katika harakati za kuhakikisha wanakisuka upya kikosi chao kwa ajili ya kuanza msimu mpya wa 2019 2020. Basi niweze kukuomba uweze kuungana na mimi kwa kuweza kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zenu na bofya kalama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Kumbuka hii ndio sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa hii ambayo inahusiana na mchezaji huyu ambaye anatokea pale maeneo ya Angola. Imeelezwa kuwa klabu ya Yanga iko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Inter Club ya Angola, panamzungumzia Carlos Stenio Fernandez ambaye mchezaji huyu ni raia wa Angola. Hiyo ni siku chache baada ya kukamilisha dili la nyota wawili wa kimataifa ambao wameweza kujiunga na timu hiyo kwa dili la miaka miwili, ambao ni nyota Tuisila Kisinda ambaye ni kiungo pamoja na Tonombe Mukoko ambaye yeye ni mshambuliaji. Mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya GSM, hapa namzungumzia Engineer Hersi Said, amesema kuwa bado kuna nyota wengine wa kimataifa wanafanya nayo mazungumzo, hivyo mipango ikikamilika wataweka kila kitu wazi. Nikimnukuu alisema kwamba kuna nyota mwingine raia wa Angola tupo naye kwenye mazungumzo ya mwisho, mambo yakikamilika basi kila kitu kitaweka wazi. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Engineer Hersi Said akisema kwamba kuna nyota wengine ambao wanafuatiliwa na mambo yakiwa safi basi huenda wakatoa taarifa rasmi ni nini kinachoendelea katika harakati za kuhakikisha wanakiboresha kikosi chao cha Young Africans. Lakini tukigeukia upande wa pili ni story nzima ambayo inahusiana na nyota ambao waliweza kusajiliwa na Yanga baada ya kuweza kumalizana na wachezaji hao walioweza kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu hiyo kwa takribani miaka miwili. Taarifa hii inaeleza kuwa nyota hao wanatarajiwa kutua kesho Dar kuungana na wachezaji wenzao ambao wameshaanza maandalizi ya msimu mpya 2020 2021. Mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya kampuni ya GSM Engineer Hersi Said ndiye amekamilisha mpango wa nyota hao kuibuka ndani ya klabu ya Yanga. Mukoko Tonombe ambaye ni mshambuliaji na mwenzake Tuisila Kisinda wote walikuwa wanakipiga ndani ya klabu ya AC Vita ya pale Kongo, ambapo Agosti 20 ambayo itakuwa ni siku ya Alhamisi, wachezaji hao wanatarajiwa kutua timu Bongo kuungana na nyota wengine ambao walianza mazoezi Agosti 10. Septemba 6 Ligi Kuu Tanzania Bara inatarajiwa kuanza kutimua vumbi, ambapo Yanga itaanza kurusha kiti yake ya kwanza mbele ya Tanzania Prisons uwanja wa Mkapa, ambapo ndio utakuwa unafanyika mchezo huo wa Ligi Kuu ya Tanzania.